Wamevaa kibaka dei. Yaani jinsi gani wanapoikubali Yanga. Yaani Yanga mdomoni hawa watoto wa Mudi, lakini moyoni Yanga hawa. Hata angalia mpaka sasa hawajalala ifuatilia Yanga. Yaani watoto hawa bwana. Kwa waje waungane na sisi shehe. Not street not surrender.
Bana, mzee wa utopolo wapi leo bana, kwanza mbona una furaha afu wengine wamekata tamaa?
Unani kakata tamaa? Wewe umemwona kuna mtu kakunja ngita hapo?
Wakati dakika ya 85 tumeona watu wametoka kama nyumbu kule juu, lakini goli lilivyoingia watu wakataka kurudi wakati dakika zimeisha.
Unajua wamesahau ule msemo wa kusema kwamba haishi mpaka ishe. Sasa wameshasahau haishi mpaka ishe. Lakini walivyoona dakika 80 na ngapi? Ilikuwa dakika kama 83.
83.
Kama sio 83, 85. Baada ya kupachukua lile goli ile, wengi waliweza kuondoka. Lakini mimi nikawabonyeza mashabiki nikamwambia jamani, hapa haishi mpaka ishe. Tulieni, linarudi hilo. Kwa sababu ukiangalia mimi nilivyoangalia mimi kipindi cha kwanza mimi nilimpigia back to back, nimemiliki mpira 900%. Uangalie nilivyokuwa nachezea kati wale. Yaani nilikuwa naleta hapa kati, baada hapo narudi kwao huko.
Bara ball position 54.
Mpaka wewe ulikuwa na makengeza hujaona. Nimekuambia wewe hujaona. Position nilizopiga, wazungu wanaita position. Ila ukija kwa Kiswahili wanasema umilikaji wa mpira. Nimemiliki kipindi cha kwanza asilimia kama 900 hivi. Yaani umilikaji wa mpira. Kipindi cha pili ikabidi kwanza nilikave kwanza. Nikasema hapa nikikimbia sana na mechi kesho kutwa mimi. Hebu ngoja nimwache naye mwenyewe afunguke kwanza. Baada ya kufunguka sasa yeye sasa ndo akanifunga lile goli. Lakini wanasema kwamba mtoto siku zote huwaga lali na hela. Yaani ile anashangilia watoto muda alikuwepo kule. Baada ya kuwasha yale mafataki anashangilia. Chuma hicho naambia. Nikashangaa vifataki vimeshazimwa kule. Kwani wanaona jinsi gani? Wale walikuwa wamekushuka kwenye vingazi vingazi. Naona tena wanarudi tena. Nikamwambia jamani, hii ngoma niliwaambia haiishi mpaka ishe. Na wanazungu wanakuambia not street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Tunaona sasa jamani sare. Lakini sare bado kwetu sisi inatupa matumaini. Cha kwanza, timu haijamegeka megeka kama watoto wa Mudi. Uongozi haujamegeka megeka kama watoto wa Mudi. Wachezaji hawajamegeka megeka kama watoto wa Mudi. Hiyo ndio inatupa matumaini. Kwenye kundi letu naweza nikasema bado bichi sana. Wale wana pointi ngapi kule?
Wale
Yule wale kule.
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi achana nao. Wale ambao tupo kwenye kundi letu sisi.
Wale wamepoteza na pointi tatu.
Wale wana pointi tatu tatu wale wawili wale ambao ni Medeama anayemfuata kesho kutwa na yule anayetoka nchi ya Algeria naye ana pointi 3. Yaani yule ana pointi 3, ana pointi 3. Alafu mimi na pointi 1. Anaongoza kundi hili ni huyu Mpemba. Ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Sasa Sio huyu Mpemba anacheza cheza naye hapa.
Mpemba yupi huyu?
Kwani huyu Mwarabu ni Mpemba anaishi Uarabuni. Kwa hiyo sasa katika kundi hili huyu Mpemba anaongoza kundi. Ana pointi zake 4. Sasa mimi kesho kutwa nafunga kinjunga, namfuata yule Medeama. Ana pointi zake ngapi? 3. Na kwenda na mlamba pale pale nyumbani kwa 3 hizo. Baada ya hapo nakuwa na point ngapi? Na 4. Nageuka naye yule. Nakuja na mlamba lamba hapa. Nakuwa na point ngapi? Nakuwa na point 7. Namsubiri yule alonifunga 3 yule. Sasa yule naweza nikasema unakuja ule msemo kwamba ukigonga mzinga mawe, ukigonga mzinga wa nyuki mawe, andaa mbio. Kama huna mbio, kinachofuata hapo ni kudufuliwa. Sasa yule nakuja na msemo kwamba no street not surrender hapa. Baba nakuja na mlamba lamba na ngapi mimi? Na 10 mimi. Nakwenda kufunga safari ya kuingia robo finali na huyu Mpemba. Huyu nakwenda kumpelekea pira kifurufumbi kule kule nyumbani kwake. Bana, Yanga kumgonga mtu nyumbani kwake. Hiyo mbona ni vitu vya kawaida. Tunakumbuka kwenye mechi ambayo tulifungoga na nani? Na nani wale Monastiri na African. Walinifunga 2-1 hapa. Tukaenda na msemo kule not street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Baba, sinene nikamdukunywa pale pale. Kombe liko pale pale ndio natangaza ubingwa huo. Kombe liko pale pale nikamlambalamba pale pale. Nikawacha pale wanalia, furaha ikawa hakuna. Ndio ile kaja ile kauli ya kusema kwamba shughuli imeingia mawe au shughuli imeingia nini? Imeingia mdudu. Mwisho wa siku nikaacha wanalia pale. Nikarudi nyumbani, kombe nikalikosa kwa njia nini? Ya kanuni. Nimemlamba mtu nyumbani kwake, nikarudi na zile medali zile. Sasa kumdufua mtu nyumbani kwake, Yanga hapa ndo mara pake, na Yanga anapiga mpira mkubwa hata ugenini. Kwani yule Algeria amemiliki mpira asilimia ngapi? Kule kwake kule.
43 nafikiri kitu.
Hey, unaona wewe, nimekwambia waga naona short short.
Okay.
Nimekwambia kule Algeria kipindi cha kwanza nilimiliki mpira 800%. Kipindi cha pili nikamiliki mpira 800%. Ukiangalia ukipiga mara mbili mpaka mpira unakwenda kuisha nimemiliki mpira 1600. Hata huyu mwenye umeona mpira nilompigia ndani huko. Mpira uinome, mpira uiangasule, umeliona ndani huko. Ndio maana nimekwambia huyu Mpemba mwenyewe hata kama na fly fly. Wanaofurahi sio hao ujue. Yaani kutoka sare katoa sare Mpemba, lakini jirani anafurahi. Yaani watoto wa Mudi ukitaka kujua wale watu wamechanganyikiwa, yaani kwenye timu lao wenyewe wanakosa amani. Ila amani wakitaka waipate, waone Yanga inafungwa ama Yanga inatoa sare. Unaona tofauti huo sasa? Na ndio maana mpaka sasa hivi hawajalala, wanaifuatilia Yanga. Wameshasahau kama walishona kijola. Lakini wanashindwa kuzingatia haya kwamba Yanga tunaifuatilia haina makando makando. Alafu timu letu tunaliacha hapa linacheza papatu papatu kwa inashona kivijola mechi ya pili kwamba lina makundi aina mbili. Kuna timu ambayo Ipo inasema timu igongwe, alafu kuna timu inasema timu ipate ushindi. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi. Sasa tuambie mechi imeisha, wazungu wanakuambia game is over, tukutane mechi ijayo. Niko nitakuwa hapo uwanja ndege na sindikiza wachezaji. Na wakati wa kurudi kwa na pointi 3 na hii moja na kwa 4, nitakuwa hapo uwanja ndege pale.
Mzee wa Utopolo, tumalizie na hili. Mlisema kwamba mechi hii ya leo ni mechi ya kupiga bango, tunalitandika rangi tatu Mbagala. Mechi imeisha, bango tunalipeleka
Unajua ule msemo wa kwamba mipango sio matumizi. Kwa hiyo unaweza ukapanga nyumbani kwako unakula nyama na steak, mwisho wa siku unakuta mwisho wa siku unakuja unakula tembele.
ukadondosha.
Kwa hiyo nakwambia mechi hii tulipanga kweli tunataka kuja kusimamisha nini bango. Lakini mwisho wa siku ngoma sare, lakini sare hii bado ina matumaini ndani yake shehe.
Hatuliweki hivyo hivyo shehe.
Nimekwambia hivi, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwani wanaogomba mabango akina nani? Sisi si watoto wa Mudi. Unajua siku zote ukimwona mtu anaweka bango alafu unapata hasira, mwenzao anazidi kuchomeka. Yeye itakiwa sisi tunavyoweka mabango wao wanapiga makofi, lakini ukikasirika sisi tunazidi kuyachomeka. Kwa hiyo tuwaulize watoto wa Mudi, tuwachomekee bango la moja moja ili waendelee kulisoma au tuwarudishie ile 5-1 kwa hiyo wasitamke wao wenyewe. Lakini kuweka mabango wewe bwana, mpaka Ulaya kule mabango anaweka, nenda kwenye mji wa Ulaya ule. Kuna timu moja kubwa sana kule barani Ulaya, Manchester United. Ukiingia kwenye mji ule ambao ni wa Ulaya, kina Bernabeu kule, unakutana na bango welcome to Manchester United. Kuna bango kabisa limeandikwa pale. Sasa hiyo ndo klabu kubwa. Sasa unashangaa ni kuona Yanga ameweka bango na wakati katika Tanzania hii hakuna timu kubwa kama Yanga. Hawa wengine ni kama simbilisi simbilisi tu, lakini timu kubwa Tanzania hii ni Yanga shehe. Ukitaka uamini hilo. Bwana engineer kapewa cheo gani kule?
Mwenyekiti, swaiba wako kabisa mwenyekiti kapewa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Kapewa?
Swaiba wako.
Wewe umesikiliza upande. Tatizo nyinyi mnavyosikiliza kwenye redio mnasikiliza sikio la kulia, la kushoto mnaliacha.
Okay.
Itakuwa utege yote kwa pamoja. Engineer Hersi kapewa cheo kuwa mwenyekiti na rais wa vilabu vyote barani Ulaya, ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo kwani wewe hujasikia?
Barani Ulaya?
Kwani jezi zimezinduliwa?
Kwa hiyo sio Afrika tena.
Kwani ngoja, kwani mpaka wanamchagua? Unajua kwa nini wamekiona ndani ya Yanga? Wamekiona kitu gani ndani ya Yanga? Wameona Yanga imeweka rekodi kuingia fainali kwenye michuano ya klabu bingwa, ikaenda kutolewa kwa kanuni. Tangia mpira wetu wa Tanzania uanze, hakuna mtu ambaye ashawahi kurudi na golden leaf, yani zile ni medali. Alafu wameangalia kitu kingine, hakuna timu inaweza kushinda ugenini kama Yanga. Wameangalia kitu kingine, timu ambayo imeweza kuchukua tuzo ya klabu bora barani Afrika, kukamata top 5 Yanga. Na tumewauliza kwa nini hamjatupa namba moja, kwamba kumbukeni tarehe 5 mlimlamba mtu 5. Kwa wakivuta haya yote hayo ndo wanamchagua mwenyekiti kuwa ni mwenyekiti wa vilabu vote barani Ulaya. Sasa hivi mwenyekiti wao barani Ulaya kote huko kote huko ni Engineer Hersi. Kwa hata Mangungu anapopata tabu
Au kwa Afrika sasa, barani Ulaya kule.
kote huko engineer anatawala tu.
Au ni wa dunia.
Wa dunia engineer. Ndio maana nimekuambia watoto wa Mudi kwenye mziki huu wa Yanga, naweza nikasema wao bado ni kenge. Mi mamba na swaga namna hii. Kwa kaka mamba bado kanajikongoja sana. Huu mziki wa Yanga kuufikia bado sana. So wanatucheka sasa bwana. Mwaka majuzi tu hapa. Kwenye michuano ya kimataifa. Hii klabu bingwa.
Lakini mechi mbili mzee wa Utopolo mlizocheza na wao wamecheza. Wao wana pointi 2, nyie mna pointi 1. Kwa hiyo tukisema mkubwa ni nani kwenye hizi mechi mbili, nafikiri jibu linapatikana, hesabu za kutoa na kujumlisha.
Na mimi nakurudishia jibu hapo hapo. Unajua mimi mzee wa nani? Kwa sababu unaposema kwamba yeye ndo mkubwa, unakumbuka ilikuwa mwaka majuzi sio mwaka jana sijui. Alikwenda kucheza michuano ya kimataifa kule nje. Aenda kulambwa 5 na Mwarabu. Michuano ya kimataifa hiyo. Alivyokwenda kukutana na timu moja ilikuwa AS Vita, kalambwa mkono pale. Mechi ya tatu kalambwa 4, ukijumlisha katika mechi tatu kalambwa chuma 14. Alafu mtu huyo alolambwa 14 mechi tatu bado akaingia robo finali. Sasa mimi kupoteza mchezo mmoja na moja kutoa sare, utanambiaje kwamba huyu ni mkubwa alafu mimi unaniacha bwana? Mkubwa atabaki kuwa mkubwa bwana, michuano bado inaendelea hii.
Bana, mtoto wa Mudi huyu hapa. Bana, mtoto wa Mudi, pesa mingi, pesa mingi, pesa mingi, mtoto wa Mudi.
Utopolo. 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 Hii.